Timu ndiyo ako na agenda peke yake. Anasema anataka ku add value kwa mimea zetu ambao tunapanda. Mambo ya kahawa, mambo ya matunda. Ikienda Europe atakuwa ame add value. Timu anashughulikia mambo ya elimu, ukiuliza ajenda yake anataka watoto wasome. Timu anashughulikia mambo ya team care, anataka wamama hawa wawe wanalipiwa mambo ya hospitali, especially wale wanaenda kujifungua. Kwa hivyo vijana hawa wamesimama hawa, nyinyi wacha wazee hapo, vijana na wasichana wale wako hapa wameoleka juzi na wale bado. Sasa team ameleta team care. Kazi ya vijana nyinyi ni kuzaa tu, saa tu, saa, saa. Saa kabisa. Saeni, yeo unalipiwa bure. Hakuna tutalipa bili ya hospitali. Wewe unaenda tu kubeba mtoto na bibi yako mnarudi nyumbani. Kwa hiyo nyinyi saeni kura vijana bwana, mko na nguvu. Saa, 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 saa kabisa. Saeni. Bwana, nimeona nimekuwa Bumula, mama mwingine aliniletea watoto tatu juzi. Hata mliona kwa mtandao, watatu. Na vijana wako na nguvu wanapika triple, hata Mount Elgon mwingine alizaa watoto tano siku moja. Mama na kijana. So saeni. Na ukizaa tano unaweza funga. Ili baadhi yao watano watalindwa mpaka wasomeshwe. Kama mko na gavana mzuri kama Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ukimuuliza jambo lingine anasema hospitali zetu hazina madawa, hazina vifaa. Yeye ndio kwa vile anajuana na wale wazungu Europe huko, hii vifaa itakuja kila hospitali. Umeona kanisa vile Ndwala amepeleka huko, unapimwa kama yani hata damu yako mpaka iangaliwe iko na mdudu gani ama iko damu iko sawa sawa. Tunataka hiyo vitu ndio wamama na wazee wakae miaka mingi, because sisi hapa watu wanakufa zaidi kwa ajili ya magonjwa kidogo. Hata malaria na pneumonia inaua watu. Tunataka gavana ambaye anashughulikia vitu kama hizo. Mambo ya infrastructure, mabarabara haitakaa vile inakaanga pana. Mkiwa na gavana yule anaweza, basi kila kitu itakuwa sawa sawa. Lakini si ati kijana huyu anakujanga hapa na kudanganya nyinyi. Leo anasema yeye ni Msabaot, kesho anasema yeye ni Mtachoni, kesho kutwa anasema yeye ni Mbukusu. Sasa unashangaa atakuwa upande gani? Na hapa Watachoni wangu mimi nikiwa mmoja ya hapa ya Watachoni, tulikuwa tumepoteza network. Chuka akikuja hapa basi mimi naona kwa mtandao ni kama mmeona Mungu, lakini huyo mtu ni muongo. Kijana huyo ni muongo. Kijana huyo ni mkora. Kijana huyo ni mkora. Mimi hata juzi tumekuwa bunge bwana, ameshikana na Mkikuyu ingine. Kesi sasa karibu mbili tatu nikishuhudia. Amechukua pesa ya huyu 7,000 hadi anaenda kumpea barabara, achampea, amedai, amedai. Sasa mara ya mwisho ni kushikana tukikula lunch. Sasa na akikuja hapa azunguke nayo, mnaona huyu. Lakini tukimpea kaunti yetu, hiyo ndio mwisho ya Bungoma. Usijaribu. Akileta pesa, kwa vile pesa hii inatokanga huko. Huko. Nikisema huko si mmeona? Na si mnajua ni huko? Basi akipewa hiyo aingie kwa ndege yake akuja alete hapa, wewe kula. Because wewe ndio umetoa ushuru. Hii pesa yote ya Kenya sisi tunatoa ushuru. Hii mama hata kama ni maskini namna gani, analipia ushuru. Ananunua chumvi, ananunua sabuni, ananunua mafuta ya kupika, ananunua sukari. Hawa na wazee. Ndio hiyo ushuru ndiye inaenda huko juu. Sasa akienda huko apewe, akileta hapa kula. Lakini fikiria familia yako, watoto yako, bwana yako, bibi yako. Sema iko Tim Wanyonyi.
Huyo ndiye atakomboa Bungoma hii. Ni investor, ni mkombozi, ni manager ya. So hatutaki uhalifu kama hiyo, na hiyo itaweza fanyika na kijana ya Kimilili. Huyo ndio anaweza fanya vitu kama hiyo, hata zaidi ya Lusaka. Na msisahau mambo ya maziwa ya jioni. Maziwa ya jioni, kama gavana alienda, hapana rudi tena, arudisha tena. Ndio naona gavana yule ako anaharibu hii kaunti hii. Pesa ya aggregation hiyo nimesema industrial park ililipwa milioni 500 ijengwe. Kwingine imejengwa, biashara imeanza, vijana wanafanya kazi, kwetu hakuna, hata haijatoka ifike hapa. Na vijana hawaulizi wapi wapi kazi. Enda muulize bwana, wapi pesa yetu, wapi kazi ambayo tunatakana kuandikwa. Sio kukaa tu, mnakaa tu na mnamwangalia na anakula. Mnamuuliza pesa hii ilienda wapi na ililipwa. National government ililipa, county government. Mnamuuliza kazi iko wapi? Tumechoka kukaa bila job. Kwa nini wengine wanauliza na Bungoma hamuulizi? Amkeni, kumekucha, kumepambazuka nyinyi. Saa hii ni asubuhi, mchana. Amuka. Tumelala miaka mingi. Umesikia mzee amesema amepiga kura since 1963. Alipigia Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta miaka 15 akiwa president. Akasema ameshika pembe, Wakikuyu wakamue. Ndio naona wametajirika kila mahali. Sisi Waluhya hatujawahi hata siku moja. Wameleta Moi 24 years. Wameleta Kibaki ukoo ya Jomo Kenyatta 10 years. Wameleta mtoto ya Jomo Kenyatta another 10 years. Na Mluhya anakaa tu,